Kwetu au kutukuzwa kwetu. Watu wamezoea kusema watu wakiokoka hawana nguvu, ni watu dhaifu, watu wasiokuwa na lile na lile. Hapana, nikasema pengine kama ulishika dini. Haleluya. Lakini sio kuokoka, not salvation. Hapana, mimi nimeokoka mwaka wa 2002. Nina uhakika na mafundisho haya. Hatua za kuinuliwa kwetu. Sasa watu wanapookoka, kama nilivyowaambia, Yesu huanza na watu Nazareti, mahali ambapo hakuna kitu. Mtu anaweza kuja kuokoka hali amechoka, anaonekana asiye na chochote, anaonekana mtu asiye na nguvu, lakini mara tu anapookoka, tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Lakini zipo hatua ambazo huwa Mungu anachukua ili kutuinua wakati ambapo tunaokolewa, na nyingine zilianza kabla na nyingine zinaendelea hata sasa. Umeelewa vizuri? Nyingine zilianza hata mimba yako wewe unapokwenda kubebwa tumboni haijatungwa. Ndio maana alimwambia Yeremia, nalikujua tangu ukiwa katika tumbo la mama yako, nikakutakasa, nikakutenga, nikakuita kuwa nabii kwa ajili ya mataifa. Wewe unaelewa kwamba Yeremia alijulikana akiwa tumboni. Na baada ya somo lile ambalo linafundisha la kupigana vita vya kiroho, nitafundisha somo namna ya malezi ya watoto kama Bwana atanipa kibali. Lakini kwa sasa hebu nizungumzie hatua za kuinuliwa kwetu. Warumi 8:30 anasema, and those whom he thus foreordained he also called. And anasema Warumi 8:30, soma Kiswahili alafu nitasoma Kiingereza nikitafasiri moja kwa moja. Warumi sura ya 8 mstari wa 30.
Neno la Mungu linasema,
Weka mic, sikika.
na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita; na wale aliowaita, hao akawahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Amen. And anasema, and those whom he thus foreordained, aliwateua kabla ya muda. Ordained katika lugha ya tafasiri ya Kiswahili cha, niseme Kiswahili cha Afrika hiki, wanasema ni kuteua. Lakini ukisoma neno ordain, ordain linaonyesha ni kama ukichukua kitu ukichague kisha ukibariki. Sikiliza vizuri. Haleluya. Neno ordain katika lugha ya tafasiri ya Kiswahili sanifu, ordain ni sawa na kusimika. Ordain ndio unasikia alisomea mambo ya sijui uchungaji, Amemaliza degree, sasa leo wamemsimika na wanatumia neno ordination. Umeelewa? Haleluya. Sasa katika tafasiri ya Biblia ya Kiswahili ya kawaida inasema alituteua, lakini Biblia yangu inasema he foreordained, maanake alitufanya nini? Kwa Kiswahili ambacho nimekizungumzia, alisimikwa. Kwa hivyo Mungu alitusimika. Unajua kusimika kuna maana gani? Unapewa kibali kwa wanadamu kutoka kwa Mungu, kwa sababu wanapokwenda kumsimika mtu, kinachotokea tu kwa urahisi huwa huyo mtu tayari mbingu zilimkubali awe katika nafasi hiyo, lakini kinachofuata watu wanamchukua kama ni maaskofu au viongozi wa dini, wanamwekea mikono, wanambariki, wanamweka wakfu, sijui wanamwachilia aende kwa watu awatumikie. Ile ni kusimika. Kwa hivyo anasema Yesu, kabla hatujafikia wokovu wetu na wakati tulionao, alipokuwa anapangilia mambo ya kuinuliwa kwetu, alikwisha kutusimika. Andika hiyo, alikwisha kutusimika. Maanake kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama na damu, Yesu alikwisha kutusimika katika ufalme wake, katika yeye na kwa ajili ya kusudi la kimungu. He already foreordained, kabla ya muda wa leo, kabla ya muda wa sasa, tunapomkiri Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu mwenyewe alikwisha tusimika, alikwisha kutupa kibali. Watu wanahangaika sana, watu hawajanikubali, watu hawanisikilizi. Kuna wengine huenda mpaka hatua ya kusema msiposikiliza mtalaaniwa. Acha mambo hayo. Yeye aliyetuokoa alikwisha tusimika kabla ya muda. Na kusimika kunaonyesha kwamba umehitimu, umekubalika, sasa unabarikiwa. Haleluya. Tunaelewana kweli? Wokovu wako una hatua za kuinuliwa. Amesha kukubali, amesha kuweka wakfu, amesha kuteua, sasa anakubariki na kukuachilia ukaifanye kazi hii. Kabla ya wakati huo wa sisi kukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yeye alishaandaa na kutusimika katika ulimwengu wa roho. Alitusimika katika vizazi vya familia zetu. Alikwisha kutusimika katika vizazi vya koo zetu, akajua kutakuwa na mhubiri katika familia hii. Watu hawakujua, Wazazi hawakujua. Nakumbuka siku madhabahu hii inaanza, mama yangu alikiri, alisema wakati nimembeba huyu Victor tumboni nilikuwa na mambo mengi sana, na sikumtunza tumboni kama anavyotunza wale wanapiri wa Bwana, maana hakujua amebeba nini, alisema mwenyewe. Kwa hivyo kabla hajajulikana katika ulimwengu wa mwili, Alitusimika akajua Neema Masiga atakuja kuokoka na atakuwa mtumishi wangu. Na alijua siku moja utakuwa Kakamega County. Ni mambo ambayo ukiambia mtu atakwambia ni mambo magumu, hayaeleweki. Na katika familia hizo na ukoo huo akajua patatokea Victor mtumishi wangu. Kwa hivyo hata Mawe Tatu hii kuna watu ambao bado hawajaokoka, lakini kwenye ulimwengu wa roho upande wa Mungu walishashimikwa, alama zao zipo. Haujanielewa. Bado wanakunywa pombe, wengine wanafanya uchawi na ushirikina, na wengine wao wanazini, wanafanya mambo mabaya kweli, wanaiba. Lakini si wote wameandikiwa kwenda jehanamu, si wote wameandikiwa uharibifu wa milele au jehanamu ya moto. Hapana, wengine wamekwisha kusimikwa kabla ya muda. Ni siku tu watavuka ile kamba na waseme sasa tunaokoka. Na huo muda umetengenezwa na umeandaliwa. Laiti ungeelewa kama mimi ninavyoelewa. Inaonyesha kwamba wokovu sio ajali. It is not an accident. Oh, nimetoka tu hapa nikaenda barabarani likanigonga nikaanguka. Hiyo inaitwa accident. Lakini wokovu, yani kwa lugha rahisi, hakuna kitu kimepangiliwa kama wokovu wa mwanadamu. Umepangiliwa tangu mianzo na kabla ya mianzo ya ulimwengu. Naogopa. Foreordained ni kuteua kabla ya muda, ni kusimika kabla ya muda halisi. So tunachokifanya hapa duniani ni kuthibitisha mpango aliokuwa nao kwetu sisi. Haya, unaelewa? Unaokoka alafu inakuwa ni uthibitisho tu kwamba mpango ulikuwepo zamani. Hakuna ajali katika wokovu. Mtu hawezi kusema nilishtukia nimeokoka. Ha? Ulishtukia? Pastor aliniita tu haraka akaniombea, nilikuwa sijajipanga. Mmesikia hayo mambo? Mtumishi alituambia kwa haraka haraka, nikakuta nimeshaongoza maombi ya kuokoka. Nilikuwa sijajipanga. Basi hauiti wokovu. Huo wa kwako sio wokovu, ni kitu kingine, kwa sababu wokovu unasimikwa kabla ya muda. Ina maana katika familia ilivyotengenezwa tangu wazazi wa kwanza mpaka waliopo na wanaokuja, Mungu anakuwa ameshashimika alama za wokovu na watu na majina yao. Ndio maana alipozaliwa Yohana, watu wa ukoo walikuwa na jina. Unasikia? Watu wa ukoo walikuwa na nini? Walitaka kumpa jina la kwao. Lakini kwa kuwa Yohana alikuwa katika mpangilio wa wokovu, ungemwambia Bwana asante. Alipewa jina linalofanana wokovu, John, Yohana. Na walivutana na wazazi kidogo, lakini wakati leo wakasema alitokea malaika wa Bwana akatuambia ataitwa Yohana, tuacheni. Kuwekwa wakfu kabla, kutiwa alama kabla, kusimikwa kabla, na kuwekewa alama kabla ya muda. Yes, ndio maana unisikilize. Kuna watu ambao adui alitaka kuwanyonga wakiwa tumboni, haikuwezekana. Ndio maana kuna watu ambao walizaliwa tu, baada ya kuzaliwa daktari aliyemhudumia.
Mtoto ikashindikana. Kuna mtu alizaliwa tu, wakuu wa giza wakapanga aondoke. Bwana akasema haondoki mtu hapa, kwa sababu alishamsimika kwenye ulimwengu wa roho, na jina na wito na huduma na kazi, na mwisho umeandaliwa pia, everything in order. Ndio maana huwa sina wasiwasi na wakati naoishi sasa. This is my time. Sina wasiwasi na kuihubiri Injili. Huu ndio muda wangu wa kuihubiri Injili. Huenda kuna muda sitahubiri Injili, nitakuwa nimemaliza kazi ya Bwana, nimeenda nyumbani. Bora mseme amen. Haleluya. Fikiria, kabla hujafika hapa aliweka watu, wala sio nyanya alisema. Aliteua, akasimika, huyu atakwenda nami. Alafu nashangaa muda umefika na umependa. Unajua muda ukifika hauambiwi nenda, hata ukiambiwa kuna kitu kinaimba kuliko sauti za watu, unasikia ni tayari, ni muda wake. Wala hujisikii vibaya, unafurahia na una amani. Huo ni muda wako, that is your time. Lakini ile bado mnavutana, mama alisema, basi mchungaji alisema, askofu alisema, hiyo bado sio muda wako. Kwa sababu nimekuambia hakuna jambo lenye mpangilio kama wokovu, halipo duniani. Mshai kuona wale waigizaji ambao huwa wanasimama juu ya mabega ya wengine wakipanda juu wakienda mpaka, mmeshai kuwaona? Hiyo ni acrobats. Na ukipita unasema wamepangilia. Umeshai kuona jeshi likimachi, jeshi la nchi kavu, jeshi la nchi maji, la maji, jeshi la anga, wakiwa kwenye gwaride la kiaskari, wanavyo machi, wamejipangilia kweli. Hakuna jambo lenye mpangilio kama wokovu. Sasa hakuna. Umeshaingia mtandaoni kuona ndege za kivita zinavyoondoka kwenda vitani, zile ambazo hazina rubani, inasetiwa na inavyoondoka na inavyorusha kombora na kurudi, wanaita technological arrangement, imepangiliwa kiteknolojia. Lakini wokovu umepangiliwa kuliko teknolojia ya dunia hii. Yaani umesukwa kiwango cha kwamba shetani akitaka kuvunja anaambiwa stop. Huo ni mpango wa Mungu mwenyewe. Laiti mngeelewa kama mimi, I don't know. Laiti mngeelewa ninachokisema mimi na ninachokielewa ni mpangilio wa Mungu mwenyewe, arrangement. Anasema he also called, akishashimika katika ulimwengu wa roho kabla ya wakati. Ukishaokoka sasa unasikia, nasikia kwenda kuhubiri, I just feel to go and preach. Na unasikia msukumo wa kufunga, unasikia siku moja mama yangu alisema nilifunga mpaka akawa na wasiwasi na mimi, akasema simuelewi kijana wangu. Alisema, unakumbuka? Ili sielewi, amefunga, amefunga, ameomba mpaka naanza kuwa na wasiwasi. What is going on? Kinachoendelea ni kitu gani? Wakati huo ni wakati wa kuitwa, call. Umesikia? Njoo hapa Paul, care. Huo muda force yake hata mauti haiwezi kusimama mbele yako. Wewe sikiliza, mtu akiitwa ana moto na msukumo wa hatari, akisha washimika anasema come, anawaita. So wakati wa kuitwa ndio unasikia msukumo wa maombi hujawahi kusikia. Mungu akiwa anakuita kwenye huduma au kwenye eneo la neema kuliko hilo ulilonalo, mpaka apandishe viwango vya maombi na msukumo, la sivyo huwezi kuondoka hapo.
Ndio maana wito unaweza kumtoa mtu pangoni na hakuna wa kumzuia. Na ukimzuia mnakosana, lakini kwa wema wa Bwana. Inaitwa calling, wito. Haleluya. Kama unaandika anatusimika alafu anatuita. Hiyo ni kronolojia ya Mungu, ni mpangilio wa Mungu. Chronicles. Yes. Akawaita. Kuna kitabu nitaandika kuhusu wito, siku sio nyingi. Bwana alinipa neema ya kuandika vitabu. Kwa hivyo nitaandika kitabu kuhusu wito na namna ya kuendesha wito. Kwa hivyo unasikia naitwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamkuta yule Lawi yuko pale malangoni anaokota ushuru. Akamwambia njoo twende. Akaacha burungutu la pesa na maandishi, akamfuata Yesu. Alipofika akamwambia, hamtakuwa wavuvi wa watu wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu, pamoja na wale wavuvi wengine. Amewasukuma, amewaondoa kwenye mazingira waliokuwa nayo mwanzoni. Akamwambia Petro na wale wavuvi, hamtakuwa wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Unaitwa wito, calling. Na mara nyingi tunapofika kwenye wito, ni vizuri kuwa na wachungaji, manabii na mitume ambao wanaweza kuelewa mambo ya wito wa kusaidia pia. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukaitwa watu wakusumbua ukaacha. Au mtu anaweza kuitwa na Mungu lakini akashindwa kuelewa namna ya kwenda, mpaka awe na walezi au walimu au wa kufundisha na kumpa namna ya kutenda kwa habari ya wito. Kesi ya Samuel na Eli, sawa sawa. Samuel akaitwa, anasikia sauti lakini haelewi ni kitu gani. Eli ambaye alikuwa ana uzoefu kwa habari ya wito akasema hiyo ni sauti ya Mungu hiyo. Nenda alafu sema Bwana wangu nasikia sauti yako, nasikia Bwana, sema nami. Kwa sababu alikuwa na experience, uzoefu wa wito ni nini. Kwa hivyo wakati wa kuitwa ni wakati wa separation. Kama unaandika, ni wakati wa kutengwa. Unajua watu huwa hawajui mambo haya. Unapofika wakati wa wito, kuna msukumo wa ajabu, kuna nguvu ya ajabu inakupeleka mahali ambapo watu hawajui, ila ajuaye ni Mungu tu. Hata wakati mwingine Mungu anaweza asikwambie mwanzoni anakupeleka wapi, ila akasema Ibrahim, toka katikati ya watu wako, enenda nitakapokuonyesha. Unaitwa wito, calling. Na ukisoma maandiko vizuri, hakumwambia Ibrahimu mwanzoni unaenda wapi, alimwambia enenda, ondoa katikati ya watu wako na enda katika nchi nitakayokuonyesha. Haya, unaitwa wito. Wakati wa kuitwa unaweza kutengwa na familia, unaweza kutengwa na marafiki, ndugu, watu wa karibu, unaweza kuiacha hata nchi yenu. Mimi nilikwenda Tanzania na nakumbuka siku naenda haleluya, hakuna mtu alikubali mimi naenda Tanzania, maana haikuwa wao, ni mimi naitwa, naambiwa nenda katika nchi nikwambiayo uende. Wito una wakati wa kutengwa, kuacha peke yako na Mungu, kwenda na Mungu na kwenda sawa na Mungu anavyotaka. Na wito huo una msukumo mkubwa sana kuliko wakati wote wa maisha ya mtu, kwa sababu wito ndio baraka ya mtu. Unisikilize, calling, wito ndio baraka ya nani? Ya mtu katika maisha haya. Najua utaniambia kuna baraka za wazazi, kuna baraka za mabwana wanaotawala wafanyikazi, kuna baraka sawa. Nimesema katika mpangilio wa wokovu, wito ndio baraka halisi ya mtu, the calling. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kila ambacho nakisikia ndani, nenda kule Mawe Tatu, nenda ukamwabudu Mungu, nenda ukamuishi Mungu. Na ukitoka hapa kuna mambo utaendelea kusukuma kuyafanya, na ni mambo mazuri sana. Unaitwa wito, umeshika baraka za mtu. Siku moja Mungu akaniambia, nilipokuwa nimetumika katika mitaa hii Mawe Tatu PAG, number 1 KAG, nilipomaliza mwendo wangu wa mazingira haya, Mungu aliniinua katika ulimwengu wa roho na akanionyesha milki nyingi sana. Akaniambia, kwa kuwa umeacha vyote, baba, mama, dada na kila kitu, unifuate kunitumikia, nitakubariki. Umesikia? Kwa hivyo wito ni baraka. Amen. Wito wa Mungu kwa mtu ni baraka halisi. Ndio maana kuna mahali amesema wito wa Bwana hauna majuto, si ndio? Wito wa Bwana hauna majuto. Kiswahili cha kawaida hicho. Sasa ukiona unasema nimeitwa, ila unajuta, rudi umtafute aliyekuita, huenda sio Mungu. Haujanielewa nilichokisema? Una pesa, hiyo haijalishi. Wito ni baraka, ile sauti tu, ile neema inayoachiliwa kwamba nakuita, it is a blessing enough, ni baraka ya kutosha hiyo, maana ndio mzazi wa mambo mengine yote. Nisikilize vizuri. Wito ni baraka. Wito ni baraka. Nikupe mfano, sawa? Rebeka na Isaka. Wakati Esau amekasirika kwa maana Yakobo amebarikiwa. Listen to me. Yaani ndugu yako mdogo amechukua baraka za kwenu zote, alafu wewe umekasirika unataka umuue. Umeona? Walipogundua wazazi Esau amekasirika, wakasema atasubiri maziko ya babake atamuua huyu, kama wakati wa Kaini mwajua haya mambo na Abeli. Akasema ondoka, nenda kwa Labani. Na ile hatua ya kuondoka kwenda kwa Labani ndio ilimgeuza akaja na baraka za makabila 12 ya Israeli. Wito ni baraka. Ukisikia nimeitwa kuimba, imba, imba. Haujui siku moja utakuwa unatembea dunia kama kijiji kwa sababu ya kuimba tu. Yupo Duncan Boaz Duncan yule wa Tanzania, yule ameimba hizi nyimbo na nipungue Yesu uongezeke. Kijana huyo nimemuona akienda TAG pale Malimbe, kijana wa kawaida mno, na alisoma na hakuwa na kazi. Amekuwa na kesha kanisani na kuomba, akiwaona waimbaji wa dunia wanavyoimba anasema, Mungu sungewapa sauti wa kuimbie. Kumbe Mungu anamwambia ni wewe na ninaandaa. Leo dunia kwake ni kijiji kwa kuimba tu. Watu waliosoma naye hawajakwenda dunia nzima. Lakini yeye ameitembea kama kijiji. Ningetegemea elimu yangu nisingeenda Tanzania hata mimi, kwa sababu elimu haihusiani na baraka, ni sehemu ndogo ya maisha ya dunia hii. Hawajanielewa watu mpaka hapo. Wanasema una maana, wanasoma bure. Nimesema hivi, kusoma ni sehemu ya maisha na usikose kusoma. Soma mpaka PhD, hakuna shida, lakini baraka za maisha yako zimo ndani ya wito wako ndani ya Bwana. Hata kama hautakuwa mchungaji, hautakuwa askofu, hautakuwa nabii, hautakuwa mtume, hautakuwa mwinjilisti, hautakuwa mwalimu, katika lile eneo dogo ambalo Mungu atakubarikia, hata kama utakuwa daktari lakini aliyebarikiwa na Mungu, huo ndio wito wako. Maana kuna madaktari ambao wana wito wa daktari, Na kuna madaktari wa kusoma lakini hawana wito, wanaua wagonjwa. Nenda kwa daktari ambaye ana wito, utafikiri malaika. Anakuhandle mpaka unauliza, hivi kuna watu wa aina hii? Mpaka unawaza nimpe nini huyu mtu, utafikiri ni malaika. Na anahakikisha maisha yako ameyanusuru na anafanikiwa, mpaka anafanikiwa kwa sababu ni wito wake. Katika wito hakuna kuangamiza. Ndio maana sisi hatulaani watu, tunawabariki. Unaitwa wito, calling. Haya. Unaelewa? Pokea. Hiki kitu umekifuata ni baraka yako. Let me tell you. Hiyo elimu itakupeleka mahali pia, lakini Mungu atakupeleka zaidi ya elimu. Yes. Nimeiweka vizuri. Maana wapo watu wamedharau mpaka mambo ya Mungu, lakini mambo hayaendi. Kwa kuwa nimesoma, nina pesa, naweza kutembea tembea na wanaume tu. Hey! Wokovu ni wito, na wito huu ni baraka ya mtu. Anasema nao akawaita. Kwa hiyo wakati wa kuita kuna kutengwa, kuna kuachwa peke yako, kuna kwenda na Mungu, kuna kumsikiliza, kuna kufunga na kuomba, kukesha bila kukoma. Na mtu anaenda mwenyewe mwenyewe kama alivyosikia. Hakusikia kwa watu wengine, amesikia yeye kama alivyosikia. Unaitwa wito, being called. Kwa hiyo katika hatua ya kutukuzwa ya pili ni kuitwa. Unapoitwa maanake unainuliwa. Kama unaandika, unapoitwa kwa lugha rahisi unainuliwa. You are being lifted to a place. Kuna watu wamedhani haya mambo ni ya kawaida, lakini mimi ninakuhakikishia likiwa ndani ya wokovu, kuitwa ni kuinuliwa. Yes. Kwa hivyo anasema he also called, aliwaita. Hawezi kukusimika alafu akuache kama kisiki. Umeelewa lugha yangu? Haleluya. Anakuwa kama kisiki hivi. Akikusimika alafu anasema njoo Petro, njoo Yohana, nilishakusimika, twende. Twende tukamtumikie Bwana. Let us go and serve the Lord. Unaitwa manake unabarikiwa, you are being blessed. Yawezekana ukoo wenu hapakuwa na baraka, lakini wewe utakuwa chanzo cha hiyo baraka kwa sababu ulimtii Mungu wa kweli. Watu wameelewa wokovu vibaya, na ni makosa kuelewa vibaya kwa sababu utaishi vibaya pia. Nisikilize, kama kuna watu hawakufuata wokovu kwenu, inatakiwa wewe uishi kitu hicho kizae matunda, na mwishowe waseme angalau tungewahi miaka 18, tungekuwa mbali, usingeolewa mara 5. Hii imekosewa na kutokuokoka. That's the only thing. Na watu wanafikiri kwamba ni utani. Unaelewa? Yaani watu hivi, afadhali ningeokoka ile miaka, pombe isingeua maini. Yaani unagundua tu umekwisha, kwisha, ni mnyama huyu, kwisha. Ningeokoka miaka 18, au kahaba nisingeufanya, nisingepata ukimwi, nisingekufa hivi. Yaani mtu anawaza mwisho wa tukio. Hivi mnanielewa au naenda peke yangu? Alipowaita walikaidi, walikataa. Okokeni, wakasema hapana, bado mimi ni mrembo wa maisha, bado mimi ni mrembo kwenye familia yetu. Hakujua urembo huo unafika mwisho, lakini Mungu hafiki mwisho. Hakujua kuwa mtanashati au handsome huwa kunafika mwisho, lakini Jehova huwa hafiki mwisho. Yeye ni wa milele na mlele mmoja hauna hesabu. Hakujua haya mambo.
Unagundua tu kashaangamizwa na wanawake, kisa nilikuwa handsome. Unaanza kuishi kwa vidonge, lakini ulikuwa tu wito, ukubali wito, umebarikiwa. Nisikilize, na Mungu anaita watu wote, hata wapo walimu ambao ni wito, sio kazi amesomea, sio genius wala ni mtu kitu kimekaa moyoni, amebarikiwa katika eneo hili. Akimfundisha mtu utaelewa, hutaki, na hata usipoelewa atakubeba. Huyu ni mwalimu aliyeitwa na Mungu, ataenda na wewe. Kwa hivyo nazungumzia wito, naenda katika kazi za dunia, wito huko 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 pia, lakini katika upande wa Mungu na huduma zote wito pia upo. Kwa hivyo kote kote kuna wito, hakuna atakayesema sielewi mnasema nini. La, niliwahi kusikia mtu ameanzisha hoteli Nakuru inaitwa Christian Hotel, mahali ambapo ukienda huwezi kuingia na kahaba. Huyo ni mtu ameitwa. Wewe huwezi kusema ni akili zangu. Utawezaje kukagua watu kwamba huyu ni mke wake kama wakibuni cheti wakaja nacho na wakavaa pete wakisema ni wanandoa na ni makahaba? Ni kitu ambacho ni lazima kije na wito, na hakuna mtu alifanya tofauti na huyo mtu. Christian unakuja wanakagua hawa ni wanandoa, ndio mnakaa kwenye hoteli kama hiyo, la sivyo mtu haingii. Inaitwa wito katika kizazi cha namna hii. Wito upo katika maeneo mapana. Nikizungumzia calling, nitakwambia hivi, wito upo kwenye kazi zote anazoweza kufanya mwanadamu. Kuna wito huko. Kuna watu wameitwa kuwasimamia watu na wengine hawajaitwa katika eneo hilo. Mweke mbele ya watu, kila kitu kinasambaa. Na hana roho chafu, hawezi, hana wito huo na neema hiyo hana. Atakuharibia kila kitu, ofisi itafungwa. Ukimleta mtu mwingine hata hajui kuongea, lakini kitu kipo ndani yake, ofisi inakuwa, huduma inakuwa. Kwa nini? Ana wito, alishaitwa. Na nimekuambia wito ndio baraka. Na ndio maana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa ndani ya Yusufu, Yusufu alienda mpaka nchi ya mbali, kila alichogusa kilibarikiwa. Wito ni wokovu, wito ni baraka, wito ni baraka. Kwa hiyo nitawasihi wazazi, unaposikia mtoto anamfuata Bwana Yesu kwa moyo wake wote, shangilia na kufurahi. Huyo amekwisha kubarikiwa, hata kama utajaribu kumbariki wewe, kama ilivyoandikwa. Ameshatamkiwa mambo makuu huyo mtoto. Yes. Mimi nikiwa na hudumu natumika au popote nahubiri, kuna wakati nilikuwa nakutana na watu kwenye huduma hizi, unakuta mtu yuko kanisani anakusikiliza mpaka analia machozi, lakini ukimfuatilia sio machozi ya kutubu dhambi. Anasikia kuna namna amekamatwa na Mungu, anaambiwa twende, leo mimi nakuchukua wewe ni wa kwangu. Inaitwa kubarikiwa, naitwa na Bwana. Yes. Na wakati mwingine inaweza kuonekana kama hakuna kitu. Hata Elia alipomwambia yule kijana, hebu angalia kule baharini, unaona, akasema hakuna kitu. Mara ya kwanza mpaka 7, naona kama kuna kamkono kawingu, naona mvua kamkono. Akasema mwambie Ahab, waambie ukoo wa Masija baraka zinaingia, maana nimeona wingu, nimekubali wito wangu. Wakati mwingine huwezi kuwalazimisha watu waokoke. Wewe kubali wito uende. Kwani leo nani kawaokoa hao watu leo kule kwetu? Nani? Usicheze na Mungu. Watu waliapa hatutaona ukimtumikia Mungu. Leo ndio wanamsema huyo Yesu. Nani kawabadilisha? Nani kawapeleka huko? Kama sio huyo Yesu aliyekuokoa. Oh my God. Usiishi kama mtu uelewi. Wito ni baraka. Unaposikia unavuta.
Nasikia kuitwa. Kuna wimbo anaimba na Paul Mwangosi, nasikia kuitwa. Ujue ni sawa na kusema nasikia kubarikiwa, ndio maana yake. Haleluya! Nasikia kuitwa, badala yake nasikia kubarikiwa, maana huu ndio ubarikiwa wa kweli. Yes, anasema he also justified hao ambao aliwaita, alafu akawahesabia haki. Haya, hapo nataka nikueleze vizuri uelewe. Unajua, na unisikilize, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu hawezi kudhihakiwa. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Niache hilo, nasema hivi, hao aliowaita akawahesabia haki. Unajua kuhesabia haki maana yake nini? Umezaliwa katika ukoo ambao una dosari nyingi na hakuna mtu angeweza kuinuka. Naomba unisikilize vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa katika familia ambayo hata mtu akiinuka kichwa anagonga kichwa anarudi chini. Sizungumzii kwa maana ya pesa, mali na nini. Kuna watu wasiokwenda kanisani na wana pesa, hiyo sio shida. Nazungumzia kule kuinuka sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Sikiliza. Akishawaita wamekubali wito, wameenenda naye. Kabla hawajaenda mbali, anasema samahani Neema, simama kwanza. Si ulikuwa na makosa mengi? Leo nimekusamehe. One. Sikiliza. Two. Watu walioitwa kama wewe walikuwa wameandikiwa laana ya Torati. Unaelewa? Nimeshaiondoa. Hiyo namba 2. Unisikilize. Alafu anasema nimekuhesabia haki, hakuna wa kukulaumu au kutafuta hatia kwako. Hiyo ndio maana ya kuhesabia haki. He justified them. Na akisha wahesabia haki, hakuna wa kusema huyo sio mchungaji, thubutu uone. Huyo sio nabii, thubutu uone. Huyo sio mwinjilisti, thubutu uone. Kwani wewe na Mungu ni nani aliyemwita? Alafu nani kati ya wewe na Mungu nani mkubwa? Ha? Kama mahakama kuu inaweza, yes, kama mahakama kuu imefutia mtu makosa, mahakama kuu, in fact the appeal court of Kenya, sio high court, appeal court, mahakama ya rufaa. Maanake umetoka high court imeenda rufaa, appeal, alafu umeshinda. Unajua mahakama ndogo haiwezi kutengua tena, umeshahesabiwa haki. Sasa Yesu yuko kwenye mahakama ambayo kesi ikifutwa haiandikwi tena. Unasikia? Akisema katika vizazi vyenu na kuinua hadi mahali palipotukuzwa, hakuna mpepo, mzimu wala miungu itasimama kinyume na hicho. Na ndio maana kuna watu hata shetani anawaelewa. Alisema Paulo anamjua na Yesu tunamjua, ila ninyi, kwa manake you are not justified. Ila mjahesabiwa haki ninyi. Paulo amehesabiwa haki na ana muhuri wa mbinguni. Yesu tunamjua ndio mwenye mihuri ya Roho Mtakatifu. Ninyi ni akina nani? Wakachanwa nguo zao mchana, wakakimbia bila mwelekeo, kwa kuwa walijaribu kufanya kitu cha wale wenye haki, kitu ambacho wenye haki hufanya, walitaka na wao wakifanye. Mungu akawaambia no way. Mapepo yakakataa, akasema hamwezi kututoa hapa kwa sababu tunaona hamna haki. Nisikilize, mtu akihesabiwa haki Kitu cha kwanza unisikilize vizuri, hata ulimwengu wa ukoo wao katika roho unajua. Wanaweza wasikiri, tunaelewa, ila wanajua kwamba huyu amehesabiwa haki. Taifa linaweza kujua pia mtumishi aliyehesabiwa haki na Mungu. Tupa mawe, tupa nini, ongea, zunguka, anaendelea kufanya kile na anatukuzwa kwa sababu ameshahesabiwa haki. Na Mungu akikuhesabia haki, hakuna wa kufuta hiyo haki. Kwa hivyo baada ya wito, kuna eneo huwa linafika, Mungu anamthibitisha mtu, anamhakikisha mtu, anamwambia Yoshua hivi, unasikia? Hakuna mtu atakayesimama mbele zako maisha yako yote, nobody. Bali hakuna wa kukupinga. Hiyo inaitwa kumhesabia mtu haki, ni mikataba ya haki. Akamwambia Ibrahim, tangu sasa hautaitwa Abraham. Unasikia vizuri? Akabadilisha jina, akasema utakuwa baba wa mataifa mengi, na uzao wako utakuwa kama mwingi mwingi kama mchanga wa bahari. Ndio sisi mpaka leo, maana yake kiroho. Ibrahimu alibarikiwa na hakuna wa kupunguza. Hata leo tunaweza kudiriki kusema Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu alihesabiwa haki. Ndio maana Mungu akasema kitabu cha Ezekieli mahali fulani kwamba nikienda katika mji nikitaka kuuangamiza, nikamkuta Nuhu, nikamkuta Daniel, nikamkuta Ayubu, siwezi kuangamiza huo mji. Kwa nini? Kuna watu wenye haki humo ndani, nimeshawahesabia haki, nikiwaangamiza pamoja na hapo nitakuwa nimekiuka viapo vyangu vya mbinguni. Nitakuwa nimekiuka mkataba wa mahakama kuu ya mbingu iliyofuta kesi zao katika vitabu vya mauti na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hilo. Akawahesabia nini? Kwa hivyo baada ya mtu kuitwa anahesabiwa haki, justified, na anahesabiwa haki na nani? Na mbingu, sio wanadamu, sio ukoo, sio makabila yenu, Mungu mwenyewe. Niulize swali John Paul, kati ya ukoo wenu na Yesu nani mkuu? Akikuhesabia haki, basi hakuna wa kuifuta. Wewe subiri uone matendo makuu ya Bwana. Unajua kuna wakati tunashikwa na wasiwasi ni kwa sababu nyuma yetu hatuna hazina ya maarifa ya mbinguni. Ukijuacho ndio kinakuendesha. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na nafsi inawaza kulingana na kile kilichojaza nafsi hiyo. Tukiwa tuna elimu kama na mafundisho kama haya, na mafundisho ni roho na ni kweli, yamekaa ndani, tuelewa we are justified, tumehesabiwa haki. Nani awezaye kumshtaki Mungu mahakamani? Hata kwenye mahakama ya Mungu mwenyewe, nani awezaye kwenda akamshtaki Mungu? Adui wetu ni mshtaki wa ndugu zetu, sio mshtaki wa Mungu. Nikuondoe mahali. Hii tabia ya kuishi kwenye wokovu na wasiwasi nyingi na mawazo mengi, Unisikilize. Samahani, naomba nikupeleke mahali unielewe vizuri. Hivi mtu akitoka mahakamani ameambiwa kesi imevutwa, si jaji mkuu ndiye ametoa taarifa hiyo? Alikuwa anasimamia kesi. Tangu leo Zekaria Kerario unatoka mahakamani, kagerezani. Tumeangalia kama mahakama hakuna ushahidi wa kutosha katika lile ulioshtakiwa. Kwa hivyo uko huru kuanzia sasa. Na Inakuwa ni mahakama kuu mfano ya Tanzania au Kenya. Mahakama yeyote chini ya hapo haiwezi kutoa sauti ya kushtaki au mtu aina yeyote. Na ndio maana kwenye maisha haya unapookoka na kuitwa, watu wa dhihaka huwa wanakuja. Hao wanaitwa wawakilishi wa mshtaki wetu. Usikilize. Na watakuambia, Kea, umeamua nini? Nimeamua kuokoka. Hivi wewe kwetu ulishai kuona watu wameokoka? Sikiliza vizuri. Hivi kwenye familia yetu ulishai kuona mwanamke anahubiri kwenda mataifa? Kwenye hii familia ulishai kuona mtu mtumishi wa Mungu aliyenyooka? Sio watu wanaitwanga wachungaji na wanakunywa pombe. Wewe umeshai kuona mtu amekaa kama unavyotaka kwenda wewe? Lugha rahisi, nyamaza, endelea na safari. Kwa sababu aliyekuita yuko mbele na ndani. Sikiliza, mbele na ndani, juu, vyovyote vile, mbele au juu na ndani yako. Kwa hivyo wewe endelea na huyo aliyekuita na kukuhesabia haki, maana ni mkuu kuliko hawa washtaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukielewa hicho, hakuna mtu atakutisha. Hata wakati mwingine mashetani huotesha watu ndoto za kuanguka, ndoto za kufeli, za kuishiwa, za kuchoka, hata kufa. Unasikia? Na unaogopa, unasema sasa sijui. Nataka kurudia. Akiwaita watu anawahesabia haki. He justifies them. Auandike hiyo vizuri sana. Akishawaita watu anawahesabia haki. Maana yake nini? Anafuta hati za makosa, anawafanya wawe kama yeye. Maana yeye anaitwa the righteous one. Sawa sawa. Yeye ni mwenye haki, anawafanya kuwa wenye haki kama yeye, anawafanya wakubalike. Justification inaonyesha kwamba umehesabiwa haki, kwa maana umekubaliwa. Nani akukatae kama Mungu amekukubali? Ni muda tu, wewe endelea kufanya kazi ya Mungu, atakupa watu, atakuinua. Yes, atakubarikia. Yeye ni Mungu. Nimewahi kuona wachungaji wakishindana kununua gari. Wewe kanisa lako wamekununulia gari? Hapana. Mimi kwangu nimepambana nao, nimewahubiri kila Jumapili mpaka wanunue gari yangu. Sikatai watu kununuliwa gari, ila sio mashindano. Akishamhesabia mtu amembariki, na muda ukifika utamuona akifanya hayo aliyokusudia kuyafanya na kuinuliwa kwake kumefika. Huwa anawahesabia haki watu, na manake anafuta hati za mashtaka. Nataka unisikilize vizuri hapo kabla sijamalizia ile eneo. Ni hivi, unapotoka kwenye ukoo wenu Paul Kea, ujue kulikuwa na vijana kama wewe, kulikuwa na wanaume kama wewe tu. Baba zako walikuwepo, mashangaa, wajomba na wengine wengi. Ukisimuliwa taarifa utasikia walijaribu kufanya kama unachokifanya hawakuweza. Umenielewa ninachokizungumzia? Kwa nini? Kuna mashtaka yalitoka pembeni kwenye ufalme wa giza katika familia na ukoo. Naomba unisikilize vizuri. Na mashtaka yalipokuja huenda yaliwakabili, na kwa kutokujua msingi wa kuhesabiwa haki, wengine wao waliruhusu kuachia. Ndio maana yangu. Unaelewa kweli? They allow mimi naacha wokovu. I'm leaving. Na ni mapepo tu yamekuja kutoka kwenye ukoo wenu. Wanasema hakuna msichana alikaa vizuri na Mungu. Na unaota ndoto zote mpaka unawaona wote walivyoanguka. Na mapepo haya yanasema wewe ni nani? Unataka kwenda wapi? Hizo ni hati za mashtaka. Na hiyo ndio ngumu kwa watu wengi. Acha maneno ya watu, hiyo ndio inasumbua watu walio wengi. Ni mkataba uliofungwa katika damu na Ukoo huo. Usiniangalie usoni tu, angalia mpaka rohoni pia. Nisikilize, unanisikia? Ni unasoma biology wewe? Unasoma biology. Inaitwa DNA. Inaitwa zinaitwa nini? Kuna DNA alafu kuna chromosomes, sawa sawa? Kuna chromosomes na DNA zimehama kutoka vile vizazi na zinaongea ndani ya wewe mwenyewe. Na zile chromosomes na DNA zimebeba abilities mbaya za kwenu, na zinaweza connect na demons, powers of darkness, na kukawa na mawasiliano ya kupinga. Haujanielewa mpaka hapo? Na zikaja kwenye ndoto, kwenye mfumo wa watu, mfumo wa uongozi, mfumo wa kanisa. Mzuieni asiinuke. Na watu wanainuka tu wanafanya mambo yao. Unafikiri ni wao? Unafikiri ni wao? Ni system iliyopo katika ukoo. Akisha waita watu wanawahesabia haki. Na nataka nikwambie, ili eneo la ukoo ndio linaweka watu chini wengi. Hiyo chromosome na DNA ikisema no marriage, no marriage. Ikisema hivi, niliwahi kwenda kumtoa mtu pepo. Tulikuwa na picha kule Sirari Tanzania. Tumefika kwenye chumba hicho, huyu binti anarusha mateke, anapiga vitu. Hey! Tukaomba, omba, omba. Wow. Pepo likagoma kutoka, likaongea kwanza. Likasema mimi siwezi kutoka. Shida nini? Unajua inaongea nini? Maana ile pepo limefuata DNA na chromosome ya mtu. Likasema yeye ameolewa kwa mume wa kwanza, sisi hatutaki, tunataka awe mume wa mke wa pili. Nikasema ama mapepo yanaweza kufuata DNA na chromosome, na ndio watu wakijaribu kuinuka tu unasikia ghafla kinachofuata ni mauti. Kumbe kuna kitu kimedhibitiwa kwenye ulimwengu wa roho, inaitwa mashtaka, na hati zake zipo zimeandikwa, na wanakupa orodha. Huyu alikuwa hivi alianguka, huyu alikuwa hivi akaanguka, huyu alikuwa hivi akaanguka, huyu aliolewa na mchungaji akaacha ndoa, huyu alifanya hivi. Wanaandika kila kitu, alafu na wewe na wewe. Ndio maana ukitaka kujaribu kwenda kwenye madhabahu unapelekwa pembeni. Unataka kujaribu kwenda kwenye, unapelekwa kwingine. Kuna kitu kinaitwa divergent spirit, roho za kugeuza na kupeleka njia nyingine, diverging spirits. Kama unaweza kudivert call ya mtu, mtu apige simu iende kwa mtu mwingine asikilize. Ndivyo wanafanya kwenye ulimwengu wa roho, wana divert maisha. Umenielewa? Wanapeleka pembeni na lengo husika. Sasa unakuta unakwepa, na mara nyingi unapoelekea huko unakuta umestagnate, kama nilivyofundisha asubuhi, umegandishwa, na watapigana mpaka usipoijua haki ya Mungu kwako. Na hii sio maombi, you just know and go ahead. Nimekuambia cha kufanya, umenielewa? Huwezi kwenda kusema Bwana nifundishe haki. Believe much ahead. Unamsikia vizuri? Believe na ufanye kila Mungu ambacho anakitaka ukifanye, kwa sababu inahusika na kuwa umewekwa, umehesabiwa haki. Anasema he acquitted, he made them righteous, putting them into right standing with himself. Aliwafanya wasimame sawasawa na yeye. Mnajua Mungu ni mwenye haki. Kwa hivyo kama amewafanya msimame sawa na yeye, hakuna haja kushtaki. Nimesema hati ya kwanza ya mashtaka hutokana na damu uliotoka kwayo. The blood. Na mimi huwa sikatazi watumishi wengine wanaweza kufundisha watu wakawasema ni waongo. Watu wakiambia watu waombe against bloodlines, it's right. It's right.
Na waombe Mungu awatoe kwenye bloodlines is right. Shida inakuja namna ya maombi sasa. Yaani namna ya kuomba na kutoka ndio shida inaanzia hapo. Lakini wakiambia watu kwamba bloodlines na chimbuko la ukoo linaweza kumtesa mtu, it is true. Unajua kuna watu walizaliwa alafu wakalaaniwa. Yabesi kwenye Biblia, mama yake alimpa jina ambalo linaonyesha uchungu na hakuna kwenda. Mama yake aliyemzaa. Sasa yeye ameanza kukua na mambo yanakoma kama alivyoambiwa. Na hiyo ilikuwa ni blood issue. Mpaka aende kwa Mungu akaomba, akamwambia Mungu, mama yangu alinilaani na aliniambia hakuna kuendelea na ni uchungu na nini. Alipomaliza maombi wanasema na Mungu akapanua mipaka ya Yabesi. Na ndio maana kuna watu wakitaka kupanua mipaka yao wanapata vita siku hiyo wanaacha mpaka kazi. Unielewa kweli? Akitaka kwenda university anaumwa mpaka anakuwa mwenda wazimu, anakula makopo barabarani. Unaweza kusema ni uchawi tu. Sio uchawi peke yake. Kwa sababu mchawi bila cha kushika hawezi kuweza. Lazima ashike mahali ambapo kunaonekana kuna kitu. Lakini kuna watu ambao hata wachawi wakija hawezi kumtoa shuleni, maana bloodline yao ilikuwa inakwenda shuleni mpaka mwisho. Kwa hivyo hata akijaribu kuingia kwa bloodline anakuta hakuna pa kushika. Haleluya. Na nafurahi na somo hili. Inaitwa kuhesabiwa haki. Akikufanya usimame sawa na yeye, maanake ameondoa hati za mashtaka kutoka ukoo, familia na kwa shetani mwenyewe. Anakuambia endelea mbele. Ndio maana anasema kwamba Yakobo usiogope, uliyependwa na Bwana. Kwa nini anasema hivyo? Ukihesabiwa haki umependwa na Mungu. Endelea na safari yako. Mtumishi wa Mungu, endelea kuja na kieleweka, endelea kusimama, kwa sababu inahusu wewe kuhesabiwa haki na Mungu. Ndio maana mimi kwenye wito huwa siangalii nyuma. Even if you run away from me or anybody, I cannot go back because I have been justified. Na si mimi nimejiweka haki, amenihesabia haki yeye mwenyewe na nitaenda naye. Nishaambia watu kwenye wito huwa sina mchezo. Kifika kwenye kumtumikia Mungu, I just do it. Alishanihesabia haki. Alafu nisikilize, akikufanya utembee sawa na yeye, kuna mamlaka huwa yanakwenda na mwenye haki. Anasema mamlaka ya mwenye haki. Andika, ukihesabiwa haki utatembea na mamlaka ya nani? Mwenye haki. Najua mambo haya ni mazito na ni mazuri. Kwenye wokovu na utumishi, huwa sina muda wa kuangalia nani ananiunga mkono, nani anakataa. Hapana, alinihesabia haki akaniambia nimekuita kuwa mtumishi wangu. Sina haja kuambia watu mimi ni mchungaji, nabii au mtume au mwinjilisti. Aliniandikia kuwa mtumishi wake. Hayo mengine watajibu watu, ila mimi najua amenihesabia haki, mimi ni mtumishi wake, nitaifanya kazi yake. Nilikuwa naangalia masomo haya ambayo yanarusha kwenye mtandao. Hapa ndani unaweza kuta watu wachache hivi, lakini huwezi kuwa mimi. Katika mtandao somo moja lina watu 500. Na kipindi kimoja tu kwa siku moja, kuna moja limefika hii la overcoming fighting spiritual battles limefika watu 600 lile la kwanza. Na wanaendelea kusikiliza, maana kuna kibali Mungu amekitoa kwa njia ya mtandao kabla ya mawe tatu. Kwa namna hiyo anaitwa anayewahesabia watu haki. Nani ajuaye nasikilizwa? Ni Mungu awahesabiaye watu haki huwafanya wasikilizwe. Na ni huyo Mungu pia huwanyima kusikilizwa. Kwa hivyo aachwe aitwe Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akisha kuhesabia haki, nimesema hati mbaya mbili. Sikiliza. Ni ile hati ya kuzaliwa kwenye ukoo wenu, ile hati ya ukoo ndio inasomwa mbele ya watu walio wengi. Unasikia? Na ndio maana nikupe mfano mbaya. Watu walio wengi wakitaka kwenda kwenye uongozi wa nchi au nini, wanakwenda kwa waganga na wachawi. Unajua ni kwa nini?
Kwa njia ya kawaida lazima aende kwa Yesu na hataki wokovu. Hakuna kunaambia darasa. Sasa anaambiwa ili uvuke hapa ni mambo mawili: uingie kwa Yesu uzame, au uende upande huu ndio promotion itokee uende juu. Sasa anaona gharama za Yesu utakatifu, usiwe na wake watatu na yeye ana wanawake wote ni wa kwake. Sasa nauza niache hao wanawake wote nimfuate Yesu na mke mmoja alafu ni kiongozi? Haiwezekani. Anaamua kwenda kwenye uganga na uchawi ili aendelee na ukahaba na uzinzi, lakini awe kiongozi wa nchi. Na kila msichana akienda kwake kupata kazi analala naye. Hao watu wanafanya, tunajua mambo haya ni kwa sababu ya mfumo wa ulimwengu wa roho. Yaani chimbuko lao linagoma. Haya mambo ni mazito, linakataa kabisa na inabidi aamue. Sasa ole wao wanaamua kwenda kuzimu kutafuta msaada. Ndio shida tulionayo katika ulimwengu wa sasa. Watu wanaamua vibaya, maana wanaona njia nyembamba mno, imesonga mno. Kila siku baby baby na wanawake wote. Anaona yeye haiwezekani, inabidi nipite hapa. Unasikia amevaa hirizi, amewekewa bangili, mara ameambiwa, mara amewekewa kiunoni. Unasikia? Haleluya. Amekwenda amepewa bangili ya uchawi. Hii inatokana na watu kutopita kwenye njia ya haki. Anasema, and those whom he justified he also glorified. Wale aliowahesabia haki aliwatukuza. Maanake raising them to a heavenly dignity, amewainua kwenda katika heshima ya kimbingu. Oh my God. Hebu nisikilize. Nisikilize vizuri. Akisha kuhesabia haki, naomba nikueleze vizuri. Amen. Akisha kuhesabia nini? Haki. Anasema anakutukuza. Maana yake ni kwamba raising them to a heavenly dignity, anawainua wawe na heshima ya kimbingu and condition or state of being, wawe na hali na mfumo wa kuishi wa mbinguni. Nikupe tu mfano wa watu waliopewa hii kutukuzwa na kupewa heshima ya mbinguni na hali ya kimbingu katika maisha haya. Eliya Mtishbi alipewa heshima ya kimbingu akiwa katika maisha haya. Sikiliza. Ungemkuta Eliya amesimama hapo nje, ukiongea naye, ukigeuka ukipiga mgongo ukienda hapa utaona hayupo. Alafu nauliza, unasikia yuko namba 1 na hakutumia gari, alikuwa anabebwa kwa upepo wa kisulisuli, a wind. Yaani inakuja vu, alafu anatupwa namba 1. Ukienda namba 1 unasikia yuko Sango. Amefikaje Sango? Upepo wa kisulisuli umembeba, umempeleka Sango. Na hivyo alikuwa ana operate. Hata wakati Obadia, Elia amemwambia nenda mwambie mfalme namuita, akasema Obadia, bwana wangu, naweza nikaenda nikakuta haupo. Akasema mimi muongo, maana utabebwa muda wote na escort ya mbinguni. Kuna watu walikuwa wanaweza kubebwa wakiwa na mwili huu na wanapelekwa eneo jingine bila usafiri wa magari. Hii inaitwa heshima ya kimbingu. Ndio maana anasema kwamba na Eliya aliomba akaomba mvua isinye na haikunya katika nchi, na kuna wakati aliomba mvua inye na ikanya. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kuisemea mbingu na inaitika kwa maneno ya kinywa chake. Samueli alikuwa kijana mdogo, akakuwa katika kimo cha Mungu, wanasema, na hakuna neno ambalo Samueli alinena Bwana akaliacha likaanguka chini, yote yalitimia. Kwa maana halisi alipewa heshima ya kimbingu akiwa katika mwili wa nyama na damu. Akishatuokoa Akatuita, akatuhesabia haki. Level ambayo huwa hatuendi kwa maombi pia ni level ya kutukuzwa. Hauombi ili utukuzwe, no, ni automatic. Baada ya justification anaingiza kitu kinaitwa glorification. Yes. Inanikumbusha Kenneth E. Hagin alikuwa akiingia kwenye ibada, akianza kucheka, watu wanajaa nguvu za Mungu. Inaitwa glorification level. Na hiyo ndio sehemu ya mwisho waliofikia kabla ya mauti yake. Hiyo ndio ilikuwa inaelekea lala salama, ilikuwa glorification level. Sasa watu hawaelewi wokovu wameuchukua. Hapana, hapana, wokovu ni mkuu, wokovu ni mkuu. Hakuna mtu wa kutukana wokovu, hayupo hata mawe tatu, hayupo hata duniani, hayupo. Wokovu ni mkubwa sana. Akamtukuza Elia. Elia akamwambia Ahab, chonde chonde, mvua inakuja. Ahab, washa magari, anza kuondoka. Elia anatembea kwa miguu, wao wana magari ya mbio. Elia akakimbia akawashinda na wakanyeshewa. Na ni mzee wa umri, alikuwa na umbo la kimbingu na heshima ya kimbingu akiwa duniani. Aliweza kuita moto ushuke na ukashuka. Hiyo ni heshima ya kimbingu, heavenly dignity. Watu wakacheza na Elisha. Mwaelewa hizi habari? Vijana wangapi? 42. Alisemaje? Na dubu wa watafuna vijana hawa, wakatokea wanyama hawa, wakawaradua vijana 42, wakaanguka chini. Wote wakasema ana hasira sana. Hapana, kwenye mji kama huo wanyama walitoka wapi? Ni asili ya mbingu iliyokuwa inafanya kazi katika maisha haya. Daniel akapewa heshima ya kimbingu, na peke yake ndiye nabii aliondoka akiambiwa na Bwana, yatie muhuri maneno haya. Ni vigumu sana mwanadamu kutia muhuri maneno ya Mungu, lakini Daniel aliweza kutia muhuri maneno ya Mungu. Kwa maana halisi alikuwa anatembea katika heshima ya kimbingu akiwa katika mwili huu. This is heavenly dignity. Sikia kilichofanyika. Daniel akaambiwa, ee mtu upendwaye na Bwana, sasa hivi yatie muhuri maneno ya Bwana, hata kura yako itakapopigwa na utakapolala mahali pa. Anaambiwa. Na mnakumbuka Daniel pia ni huyo huyo ambaye simba wasingemla, pamoja na kufundishwa kutafuna watu miaka mingi, walishindwa kumla Daniel. Heshima ya kimbingu. Na mfalme akasema, aabudiwe Mungu wa Daniel. Unajua siku hizi hata Mungu wetu haabudiwi kwa sababu ya namna tulivyo. Na lazima upite mitihani yako, usifikiri kila mtu ana mitihani yake na lazima apite. Unajua Mungu wetu haabudiwi kwa sababu ya sisi tulivyo. Vimapepo vidogo vinakuchanganya vidogo. Pa! Umevurugika. Visirani, wanasema visirani. Una visirani. Sasa kama bado una visirani na Mungu wako ataabudiwa lini? Maana kuna matukio mpaka yalete Mungu wako kuabudiwa. Haiji ovyo ovyo. Meshach, Shadrach na Abednego wakawekwa ndani ya moto na wakasemaje? Wewe tuweke, akitutoa sawa, asipotutoa ndio Mungu wetu. Mtu wa nne akaingia kwenye moto. Tumesikia huo wimbo. Mfalme alipokuja akaona mtu wa nne akasema, nani huyu? Akawaita wakaitika. Tena kwenye moto wanaongea na mfalme na moto unawaka. Tuko hapa, hatujaungua, si unaona? Ha?
Na huyo mtu wa nne, mwana wa Adamu, walikuwa na heshima ya kimbingu wakiwa duniani. Sasa watu wengi hawafiki hii level, wanaishia hadi kusema tumehesabiwa haki, tumehesabiwa haki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna eneo la kutukuzwa. Wakati huo hautumii maombi ya kwa jina la Yesu haki, inaonekana tu express. Yes. Hii inaitwa kutukuzwa. Level mwingine nikutajie Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Baada ya kupita ile eneo mbele alitukuzwa. Nimekuita, akawa mchungaji wa mitume. Baada ya kuwa mchungaji akapewa kitu kuliko wale wenzake. Na hatujaambiwa alifunga siku 40 ili atembee na watu wapone kwa kivuli chake. Wanasema tu ilitokea muda uliwadia, nyakati zilitimia ambazo akitoka akipita kivuli kikaanza kuponya watu, na wakagundua akipita watu wanapona, wakaanza kuweka wagonjwa. Soma Biblia yako vizuri. Ina maana ni wakati wa kutukuzwa kwa Petro ulipofika. Hakuomba, ilikuwa ni automatic stage level. Sasa siku hizi mpaka uchochee na maombi, kwa jina la Yesu, nifanye kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Mungu ufikie muda wa kutukuzwa, kwa sababu ni process ya muda na ni majira anayotaka. Akikutukuza moyo haujakaa vizuri, utapata shida. Inabidi uwe mnyenyekevu na kufikisha kwenye kiwango cha moyo wa kutukuzwa. Hatukusikia Petro akianza kujitamba mitaani, si mnaona anaponya kwa kivuli? Hatukuwahi kusikia. Akiamka, Yesu aliyesulubiwa, aliyeangikwa, aliyefufuka, okokeni, tubuni. Hakuwahi kujisifu na kujipiga kifua kama tulivyo leo. Hakuwahi kujipiga kifua na kujisifu kama ilivyo desturi ya sasa. Ndio maana anasema wakati wa kutukuzwa ukifika. Naenda kumaliza. Ni wakati ambapo wewe mwenyewe umefikishwa kwenye eneo la mbingu. Nisikilize, maisha yako yanatoa utukufu wa namna fulani, mamlaka na uweza, nguvu na utisho, heshima na mambo mengi, uponyaji, ishara, maajabu, miujiza, utendaji. Yaani unaona hivyo vitu vinakwenda mpaka dunia inasadiki kwamba ni Bwana aliyemuita, ni Mungu aliyemuita mtu huyu. Endelea na safari ya imani, simama imara. Mungu akusaidie moyo wako ukae vizuri, kwa sababu hapa ndipo penye kazi. Wakati wa kutukuzwa ukifika, nisikilize hapo. It's not your prayer that makes you to be what you are. Kuna kiburi huwa kinaingia. Niliomba sana, nilifunga sana, nilitafuta uso wa Mungu sana, nilishinda milimani. Hiyo ni story. Ukisikia watu wanaongea waambie malizeni story. Tunataka reality. Na usinielewe vibaya. Watu husema tulifunga, tuliomba, tulikesha, tulilala milimani. That is just part of your Christian practice. Lakini ikifika muda wa kutukuzwa, asubiri ufunge ili afanye hicho kitu. No, ni wakati wa kutukuzwa kwako. Of course, mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu, usinielewe vibaya. Mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu, shauku la kumtafuta Mungu ni automatic kwake. Wala hahitaji uambiwe lazima uende kushinda milimani. Ni kitu endelevu. So kama unavyoendelea, unakuwa mzoefu wa kufunga, unakuwa mzoefu wa kulala milimani, unakuwa mzoefu wa kulala kanisani. Ni kitu ambacho kinaumbika kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini habari ya kutukuzwa haiji kwa kuwa ulifunga, ni sehemu ya Mungu kuwatukuza watakatifu. Acha kiburi chako cha kusema nilifunga, niliomba, nilitafuta uso wa Mungu, Nilikuwa ndio kijana bora kwenye familia yetu na nilikuwa ndio mtu ambaye napendeza. Kwenye kanisa letu pale hakuna kijana alikuwa mzuri kama mimi. What is that? Kwenye familia yetu mimi ndio nilikuwa nimesoma sana. So what? Ikifika siku inaitwa glorification level, ile anointing ya kutukuza mtu, ile power ya kumtukuza mtu, vitu vinafanyika extraordinary. Unisikilize, nje ya ufahamu wa binadamu na katika mfumo ambao si wa kawaida, inaitwa kutukuzwa. Mahali ambapo hakuna kitu kimefanyika that is extra, haujatukuzwa, wewe ni normal kama watu wengine. Haujanielewa ninachokizungumzia? Yaani mahali ambapo kitu kikifanyika wanasema na siku fulani kilikuwepo. It's the same. Na kwa fulani mtu alienda university. Sasa university wameenda wangapi? Samahani, hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni PhD, PhD ni ngapi leo? Rais wetu ni PhD na kuna wengine PhD. PhD wamekuwa wengi. Unamsikia? Ila pale inapotokea kwenye familia kama hii isiyojulikana, atokee rais, this is extraordinary. Inaitwa sasa kutukuzwa, kwa sababu this kind of family has never raised presidents. Kuna mapresident kwenye familia zilizoonekana tangu mwanzo na zimeshika uongozi mwanzo mwisho, lakini inatokea zinapanguliwa, anatokea kwingine ambako no expectation. Hiyo inaitwa glorification. That's why kuna mtu alisema kiongozi anayeongoza nchi sasa, kama asipomwangalia Mungu atakataliwa, na ni kwa sababu ya umwagaji wa damu. Ni shida ni kwamba ile glorification ndio ilitokea, lakini sio halali kwamba ilikuwa iwe hivyo. Kwa hivyo kile kitu ambacho kinatokea kutukuzwa kunakuwa extraordinary, maana ni kama kimbingu mbingu, it's heavenly, na heshima yake si ya kibinadamu, ni heshima ya Mungu mwenyewe. Hapo nasema hivi, hali ulionayo inakuwa tofauti na watu wengine. Sawa, kulikuwa na mabikira katika nchi ile kabla ya kuzaliwa Yesu, lakini Mariamu akaonekana bikira bora. Hiyo inaitwa supernatural, imetoka katika mbingu, sio duniani. Kwa sababu wakati huo mabikira walikuwepo. Israel iliongoza kutunza mabinti katika ubikira, na hata wakati wa Esther kulikuwa na mabikira wangeingia State House, lakini yeye akaonekana bora kuliko mabikira wenzake. Soma Biblia yako vizuri. It means kuna level ya namna alivyokuwa ikawazidi wenzake, na haikutoka katika ulimwengu wa nyama na damu, ilikuwa katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu, akajazwa neema kuliko wengine. Inaitwa heavenly dignity. Kwa hivyo muombe Mungu na uendelee kusafiri katika imani. Usichoke, usikate tamaa, usiyumbe, usiachie. Angalia unakoenda. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Kutukuzwa kwetu tunasubiriwa. Na nikwambie, Paulo anasema nini ninapomaliza? Hata namna tutakavyotukuzwa ile siku hatuna mfano wake. Wakati dunia imeisha, tunaingia rasmi katika kambi la ufalme wa Mungu mwenyewe. Anasema namna ya utukufu wake hatuna namna ya kusimulia. Ina maana Paulo aliona, alishirikishwa kidogo, akasema niwaambie mimi nimeona, lakini siwaambie nimeona nini, ila utukufu wake hatuna namna ya kusimulia. Anasema kwenye maandiko. Mtu akisema hivyo lazima amekuwa kwenye kikao cha sirini. Usisikie mtu anaongea hivyo ukafikiri kwamba ametoka tu kula mandazi akaanza kuongea. Alikuwa kwenye kikao na mbingu, akaambiwa ona, hebu angalia, ona watakatifu watakavyokuwa wakiwa mbinguni. Alafu anaambiwa angalia tulivyo sasa na tutakavyokuwa. Akasema utukufu hatuna namna ya kuusimulia, kwa maana halisi alikuwa na picha ya rohoni kuhusu utukufu ujao. Nabii mmoja akawa anasema Aliambiwa na Mungu. Watu wamesoma andiko linasema na nguvu za ufalme ujao. Hawajawahi kuziona hizo nguvu za ufalme ujao. Bwana akamfungua macho, akampeleka katika taifa, mpaka akamuonyesha malaika wanaosimama kila pembe ya taifa hilo. Wamesimama wapi na wanafanya nini? Malaika wa mbinguni. Akasema na ukienda mbinguni utakuta malaika wamesimama kila pembe na kila malaika na kazi yake. Akasema ni nguvu za ufalme ujao, nimekufunulia uone ukiwa duniani. Masupervisors wako mbinguni, acha makomando mnawaona hapa kwenye jeshi. Wanafanya kazi za kuiweka mbingu katika utanashati wake, katika uzuri wake, katika kuangalia usalama wa mbingu yenyewe. Sasa akaonyeshwa na akaambiwa, sasa hebu nenda na malaika mmoja akuonyesha unachokifanya hapa. Unaona ilivyo ya ajabu. Na yuko duniani hapa anapelekwa na malaika. Wengine wetu tutapelekwa sijui lini. Yaani ana haleluya, anapelekwa. Ona inavyofanyika juu ya taifa la Kenya. Na amepelekwa na malaika, alafu sisi tunaona matukio hapa chini tu. Lakini watu wanapelekwa na malaika, wanaonyeshwa. Hii ni nguvu za ufalme ujao, the powers of the kingdom to come. Na watu wengine waliinuliwa kiwango cha kwamba akisimama hapa hakuna uchawi unaweza kusimama katika anga hili tena. Ni mwisho wa kazi hiyo. Na hahubiri wala haombi. Akifika tu imeisha. Inaweza kutukuzwa. So watu ambao hawajatukuzwa, they use prayer so much for that. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kiisha, na ngoa, na bomoa, na shusha. Wao kwenye kazi ya sasa hapo bado glorification. Ikifika glorification, hii hayo maombi yanaishia huko. Una step, alafu unasema kama Bwana wangu aishivyo kama Elia, ninayesimama mbele zake siku zangu zote, alafu jambo linafanyika hapo hapo. Sasa tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kenya, tuendelee na safari. Huko tunakwenda ni kuzuri. Amefuta hatia za ukoo. Watu waliitwa hivi, waitwa Kidiva, alafu hawakuhubiri Injili, walikuwa wanafanya.